Click, unakuja kwenye mesh hiyo, unashuka chini hadi kwenye hii hapa tile. Ukiklik inatokea hapa kama unavyoiona hiyo hapa. Unachotakiwa ni kurotate, una rotate, unataka ikae vipi? Tuna rotate kama hivyo, tunaiweka sawa, au unaweza kubonyeza namba hapo na kisha imekaa sawa. Kisha maliza, unakuja unaiangalia namna hiyo. Ukishaiweka hivi, unakuja huku juu hapa kwenye, unachagua edit mode, unarudi hapa, unakuja kwenye wireframe mode huku juu, una click hapo, unarudi hapa, una select ili eneo la katikati hapa hivi, select hapa, kisha select hapo, una extrude, una press E kwenye keyboard hapo, una press E ku extrude to Z, kwa unaipeleka juu kama hivi hapo. Ukishamaliza hapo, unarudi tena juu, unarudi huku juu hapa, unagusa hapa, unarudi kwenye nani yetu, unakuwa inaonekana hivi. Kwa hiyo tunarudi kwenye object mode, unapanda huku juu, unakuja hapa juu na click, unakuja kwenye object mode, unarudi, inakuwa hivi. Kisha kuwa hivi, una double click, unaicopy, yani una shift D, shift D, kisha shift D, kisha shift D, unaipandisha juu, unaipandisha juu usawa huo hapo. Baada ya hapo unairotate, una rotate to Z, una press R Z na rotate kama hivyo. Kisha rotate inakaa sawa, inakuwa inaonekana